Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina ni Fatma Othman, ikiwa kama kaimu wa msemaji mkuu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo. Sisi unamtuona hapa ni walimu wazalendo wa Jukwaa la Walimu Wazalendo kwa wilaya ya Kinondoni, kuelekea katika siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Kama Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Kinondoni tumeonelea harakati zetu hizi kuzihitimisha ama kusherehekea pamoja na wanawake wenzetu wagonjwa wanaosumbuliwa na masuala mazima ya saratani katika hospitali ya Ocean Road. Kama mnavyoona wagonjwa wa nje, tumekuja kuwaona wenzetu na kuwashika mkono. Kama mnavyojua, afya ni mtaji mkubwa kuliko mitaji yote, na sisi katika kuelekea kusherehekea siku ya wanawake duniani tumeona bora tuguse katika upande huo.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Makarani, ni makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Kinondoni. Katika kuelekea siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3, sisi wana Jukwaa la Walimu Wazalendo Kinondoni kwa pamoja tumeungana na tumeona tuje tuwaone wanawake wenzetu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya saratani mbalimbali ya kizazi, ya koo na kadhalika hapa katika hospitali ya Ocean Road, kwa ajili ya kuja kuwapa faraja wanawake wenzetu, kwa ajili ya kuja kuwapa moyo, lakini pia kwa ajili ya kuwatia moyo wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya Ocean Road ili waweze kupambania afya za Watanzania wenzetu ambao wanateseka na maradhi ya saratani. Hawa Watanzania ambao wapo kwenye hii hospitali ndio wapiga kura wetu wa mwaka 2025. Na wagonjwa hawa wanahitaji faraja kubwa sana kutoka kwetu sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya. Kwa hiyo kwa pamoja kila mmoja ambaye aliguswa alitoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, na leo hii tumeweza kuja kuwaona wagonjwa ambao wanasumbuliwa na saratani hapa katika hospitali ya Ocean Road. Sisi kama wazalendo kutoka Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Kinondoni tumewiwa leo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kwa kile ambacho tumeweza kukikabidhi kwa wagonjwa hawa. Tunasema asante kwa kila mmoja ambaye aliguswa kuchangia kwa namna moja au nyingine ili kufanikisha zoezi hili. Tunashukuru na tunatoa wito kwa Watanzania wengine popote walipo waweze kufanya kitu katika kuelekea siku hii ya mwanamke itakayogusa jamii, itakayogusa wahitaji, itakayogusa wanawake, lakini pia hata wahitaji ambao sio wanawake, kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa na mwanamke ndiyo mlezi. Kwa hiyo sisi tunawakilisha wanawake wengine popote pale walipo, lakini pia sio wanawake tu, hata wanaume mnaweza mkafanya matendo ya huruma kama haya, mnaweza mkafanya vitu vikubwa zaidi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Kwa majina anaitwa Mpegwa Jacob Mwakibibi, ni katibu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo Kinondoni. Tumefika hapa leo hospitali ya Ocean Road kuja kuwaona wagonjwa na kuwasalimia na kuwafariji. Wengine hawana ndugu, kwa hiyo tumekuja kuwaona kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Tunaomba wanawake wote mjitokeze kwa wingi kuja kuwaona wagonjwa, sio Ocean Road tu. Kwa hospitali nyingi nyingi, kuna wengine Muhimbili, hospitali yoyote ulioko huko katika mkoa wako. Pia tunahamasisha swala zima la uchangiaji damu. Kwa yeyote ambaye anaweza akachangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa hawa, hilo ni jukumu letu wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Stamili Ramadhani, mjumbe mratibu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo kata ya Mabwepande, manispaa ya Kinondoni. Sisi kama walimu na wamama, hakika tumeguswa sana na wamama wenzetu walioko mahospitalini. Sasa hatukuweza kwenda mahospitalini kote kwa kutoa huduma, kutoa faraja na chochote ambacho tumejaliwa, isipokuwa tumejiorganize na kuja hapa kwa ajili ya kukamilisha hilo kufuatia siku ya mwanamke duniani itakayoadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Hakika kila mwanamke popote ulipo, na kuomba uguswe na hili na jingine au zaidi ya hili. Utoke uende ukawaone wagonjwa sehemu yoyote ile, hata majirani zako, hata jirani yako ukimsikia mgonjwa, nenda Kamwezeshe, kamuone, kamtie faraja. Vile vile dua na maombi vinahitajika sana. Ndugu zetu hawa wako katika kipindi kigumu, kwa hiyo sisi tulio hai na tuna uwezo wa kutembea na kuchakarika na kutafuta, tuwakumbuke hawa kila itwapo leo.
Kwa majina naitwa Halima Jumanne Moya, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Kinondoni. Pia ni mwenyekiti wa UWT tawi la Bunju. Mengi yameongelewa na wenzangu. Mimi wito wangu tu ni tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amewekeza sana katika sekta ya afya. Kwa maana hiyo, kama wanajamii tuwe na mioyo, tuwiwe, tuweze kuchangia katika jamii, maana wenye uhitaji ni wengi. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote waliotuma michango yao, tumeiwakilisha kupitia mlichokitoa. Mwenyezi Mungu awazidishie, na tunawaomba mjitolee pale tutakapohitaji uhitaji wenu, mjitolee muweze kuwa kipaumbele kwa ajili ya kusaidia jamii, tusiiachie serikali peke yake. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.